Zaidi kwa mapenzi ya
Mmepata matokeo ya ushindi.
Yaani watu wanapenda sana mpira, ndio maana wamejitokeza wengi.
Kitu gani hasa ambacho ilikuwa siri ya mafanikio ambayo mmepata siku ya leo?
Kwa hiyo ni jambo zuri, waendelee
Ni mwenye timu yake anajua kuchagua wachezaji wazuri.
hata wadhamini vitu
Ya, hiyo ndio siri
Kwa
kama hivi,
yake.
maana kwamba machaguzi ya wachezaji kwa upande wa Bwana Shomari ndio wamewaangusha.
unajua vina wale tatizo na wenye uhitaji. Yeah.
Wachezaji wenzio hapa nyumbani.
Hayakuwa sahihi kwa mjomba.
Kuna kitu ambacho
Barua, umekuwa na kiwango kizuri katika timu ya ligi kama nilivyokuambia hapo mwanzo.
Nimemisi vitu vingi sana, nimemisi vibe kama hili, kuona mishemishe kama hizi, shamla shamla kama hizi, ni kitu
Pengine mipango yako katika msimu unaofuata,
Ya,
kizuri.
kule ikoje?
tunajiandaa vizuri, nadhani mambo yatakuwa makubwa zaidi.
Kule vibe ipo lakini sio kama Tanzania.
Tuendelee kupambania timu yetu ipo kwenye ile hadhi ambayo tunatakiwa kuwepo.
Tanzania tunapenda sana mpira. Sana sana. Watanzania tunapenda sana mpira.
Unakwenda sasa kushiriki michuano ya shirikisho, michuano mikubwa
Pamoja sana kurudi nyumbani.
Yeah, bye.
kabisa barani Afrika. Kwa kwako ni mara ya kwanza kabisa kwa nikosea.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimemiss pia.
Mipango yako kama Barua ni ipi?
Ya kwanza nafurahi kushiriki michuano kama hiyo, ni sehemu pia ya ndoto zangu. Naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na nikipata nafasi nitafanya vizuri na mimi.
Na pengine mipango ya Barua ni katika ligi ya ndani ama siku moja tunaona
George, watu wangependa pia kujua kuhusiana na hatima yako. Tulisikia kuna ofa mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi.
Ya, mbele zaidi.
Vipi utaratibu unaendeleaje hivi sasa? Maongezi?